Hello guys, once again welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, Kenya ni nchi ambayo iko na trending stories kila uchao. Ukiamka tu asubuhi utapata na interesting stories somewhere yenye ilikuwa inapikwa ama yenye imekuwa ikisambaa katika mtandao. And one of the stories zenye tumekuwa tukicover ni story ya the lady mwenye aliexposiwa akiwa club. But again kwa political field pia kumekuwa na visanga na mbwembwe mingi sana. And one of the story yenye imekuwa ikiendelea ni about Ida Odinga. So Ida Odinga amechaguliwa na rais wa Kenya akuwe kama president wa UNEP Kenya, I represent UNEP Kenya. So after kuchaguliwa, a lot of questions zimekuwa raised na different people, activists online, and one of the bloggers anaitwa Maverick Aoko. So we know this lady amekuwa one of the bloggers mwenye amekuwa akiongea about story mingi sana ambazo zinasambaa Kenya, so zingine ni za ukweli. So Aoko anapinga Ida Odinga kuchaguliwa kama president wa UNEP. Anataka Ida Odinga kwanza aulize the president of Kenya ni nini kilifanya bwanake Raila Amolo Odinga akufe. And just remember Raila Amolo Odinga tangu akufe sasa ni miezi kadhaa zimepita, and kulikuwa na story mingi sana about mazishi yake na venye alikufa. And after kukufa kumekuwa pia na mgawanyiko sana katika chama cha ODM about leadership. Kuna some people katika chama cha ODM wana feel like Oburu Odinga hafai kuwa kiongozi mkuu wa chama cha ODM. Watu wana feel like ODM inastahili kuwa na kiongozi bora wala si Oburu Odinga. And some people were suggesting that maybe Sifuna should take the mantle of Baba akuwe kama kiongozi ama leader wa ODM, and others walikuwa wanasema Winnie Odinga ndio anatosha kuwa leader wa ODM. So kumekuwa na msukosuko katika chama cha ODM, and other people pia walikuwa wanasema kwamba William Samoei Ruto, the president of Kenya, anataka kumeza chama cha ODM ili katika uchaguzi mkuu wa 2027 itakuwa rahisi kwake kurudi kwa for the second time. But swali kubwa limekuwa ni story ya Ida Odinga. So Aoko anasema Ida Odinga inafaa akatae kazi yenye amepatiwa na William Samoei Ruto, of which hatujui kama ataacha hiyo kazi ama atashikilia hiyo kazi, cause pia watu wengine wanaona hiyo ni kazi inafaa ipatiwe mtu mwingine. Also Aoko ameingilia sana Winnie Odinga. Remember Winnie Odinga since baba yake akufe amekuwa one of the young leaders wenye ni so vibrant. Juzi juzi tumeona akiwa na kongamano kule Kibera and a lot of people walitokea kumsupport. Even ye mwenyewe hakuamini the turn up ya watu wenye walikuja kule Kibera kusikiza manifesto yake ama maneno yake. So she is one of the very able leader wenye wanaweza take over ODM, but right now maybe is not the right time for her to take over the seat yenye babake alikuwa anakalia. But Aoko anasema before Raila Amolo Odinga akufe alikuwa anamhitaji Winnie sana, but Winnie decided to go to USA kuvisit mpenzi wake USA, and that's why babake maybe alikufa haraka cause hakuwa karibu. Remember Winnie Odinga alikuwa one of the people wenye walikuwa so close na baba yake. So hii ni story tu ambayo imezua gumzo kabisa katika internet. And other people wanajaribu kumwingilia Aoko na kusema anasema vitu zenye haziendani kabisa, but other people pia wanamsupport aendelee kutoboa siri. So we are waiting to see if Ida Odinga ataquit, atasema hataki hiyo kazi yenye amepewa na president of Kenya.